Hamisa Mobetto ameweza kulalamika kuhusiana na kile kitendo ambacho anafanyiwa sasa hivi na Diamond Platinumz, huku akiposti picha akionekana kuwa mtu fulani hivi mwenye huzuni kubwa sana na kusindikiza na ujumbe wa caption ambayo nitakusomea hapa ili uweze kuelewa kile ambacho Hamisa Mobetto alikuwa anakilalamikia. Ni kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambapo ameweza kuposti hiyo picha na alichoongea of course kina make sense, lakini pia kimefanya watu wengi wakabaki na maswali, nikiwemo mimi mwenyewe kwamba kwani kuna kitu gani hasa ambacho sasa hivi Diamond Platinumz anakitaka kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu ni kama vile anazidi kumwandama zaidi, ijapokuwa wengi tulikuwa hatujui ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kwa hiki ambacho ameweza kukisema Hamisa Mobetto ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa na Diamond anajaribu kukitafuta ama kukichokonoa kwa upande wa Hamisa Mobetto. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho Hamisa ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat akilalamika kuhusiana na kile ambacho Diamond Platinumz amekuwa kikifanya, ikiwa ni wakati ambao alishaga mkataa mtoto wake na vitu kama hivyo, na yeye Hamisa alishaga kubali na kumove on. Sasa mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kwamba kabla sijaweza kukupa hii update, ukicheck chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanya tu kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kupata kufahamu kweli wote. Sasa tunafahamu kwamba ni muda mrefu sasa hivi umepita tangu Diamond Platinumz alivyoweza kumkataa mtoto Dylan ambaye tunafahamu huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Mwanzoni tunafahamu alikuwa anaitwa Dylan Abdul, lakini baadaye akaja kubadilishwa jina na sasa hivi anaitwa Dylan Mobetto, kwa maana anatumia ukoo wa mama yake baada ya Diamond kukataa kwamba huyu sio mtoto wake. Sasa baada ya hayo yote tunafahamu ulipita ukimya tu mrefu tu, yani kiufupi ni kama vile sakata zima lishakuwa limezimwa kwa sababu kila mmoja aliendelea na maisha yake. Hamisa alikubaliana na matokeo na vitu kama hivyo, lakini baadaye Hamisa amekuja kuandika ujumbe ambao unasomeka kama hivi, nitakusomea hapa kwenye Snapchat yake, ambapo amekuja sasa kuweka wazi kitu ambacho watu wengi kama vile tulikuwa hatukijui na tulikuwa hatuelewi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwanza ameanza kwa kusema kwamba inaonekana mahusiano niliyopo sasa hivi yanawaumiza sana watu vichwa. Baadhi ya watu wanaonekana kutokufurahia sana mahusiano yangu nilionayo. Jamani, sio kana kwamba napata raha muda wote, hata mimi mwenyewe pia kuna wakati napitia changamoto. Kwa hiyo msione kama muda wote nikiwa niko happy mkaamini kwamba muda wowote niko na furaha na mahusiano yangu yananipa furaha. Hapana, kuna muda najitahidi tu kujipa furaha mwenyewe ili niongeze siku zangu za kuishi. Sasa ninachoshangaa ni kwamba mtu ulishaga mkataa mwanao na ulishaga niambia kabisa kwamba huyu mimi sikuzaa na wewe, alafu leo hii unakuja kunipigia simu za vitisho na kuniambia kwamba kwa hili utalipa. Una maana gani? Kuna kuelekea mimi nitakushtaki kwa maana simu zako ninazo, lakini pia meseji zako ninazo. Kwani nilikukosea kitu gani? Niambie kama nina deni kwako niweze kukulipa. Ninachoamini ni kwamba kila mmoja alishaga endelea na maisha yake, na uzuri zaidi sijawahi kuingilia mahusiano yako yoyote, sijawahi kukufuata wala kukupigia simu kwa lolote tangu ulivyoweza kumkataa mtoto wako. Sasa haya yote yanatokea wapi? Naomba unipumzishe jamani, hata mimi naona kabisa na wakati wangu wa sasa hivi kufurahi. Kama ulishaga amua kumove on, basi ulishaga move on. Na kama nikwambie tu kwamba unakuja na gia ya kumtaka mtoto, basi Dylan sio mwanao tena. Siwezi kumbadilisha mwanangu kutoka kuitwa Mobetto eti aanze kuitwa jina lako tena, wakati wewe ukiwa kama baba halisi ulimkataa mwanao. Ulikuwa na maana gani? Nikwambie tu kweli, sikutaki. Endelea na hao ambao walikuwa wanakupa raha na waliokuwa wanakupa kiburi kipindi ambacho uliniona mimi sina maana. Ameandika hivyo Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Hajamtaja mtu, lakini tunafahamu dhahiri kabisa kwamba anapozungumzia swala la mtoto alafu anamtaja Dylan, automatically unaona kabisa picha inakuja hapo ni Diamond Platinumz. Lakini kwa nini Diamond Platinumz? Kuna nini ambacho Diamond anakitaka kwa Hamisa Mobetto kwa haya ambayo Hamisa ameweza kuyazungumza? Kwa sababu inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba Diamond anampigia simu Hamisa Mobetto, na Hamisa ameweza kutishia kwamba anaweza kumshtaki kama Diamond hataweza kustop kwenye hiki ambacho anakitafuta sasa hivi mpaka kwa upande wake. So sijajua kuna nini ambacho kinaendelea, lakini inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wa Diamond, na pengine kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo tena, mimi na hatujui. Lakini tuambie comment yako nipi kuhusiana na hiki. Unadhani kwamba mtu aliyekuwa anamaanishwa hapo ni Diamond Platinumz? Na kama ni Diamond kweli kweli, unadhani nini hasa ambacho Diamond anaweza kuwa anakihitaji kutoka kwa Hamisa Mobetto? Pengine anataka kurudiana, lakini Hamisa yuko kwenye ndoa yake na ndoa iko stable kabisa. Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe tu hapo kwa ajili ya kupata updates katika video ambazo zitakuwa zinafuata.